Naomba jitambulishe jina.
Naitwa Mazika Mohamed.
Ndio, tuambie nini kinaendelea hapa au tukio gani umeshuhudia eneo hili hapa?
Yaani ni kwamba huyo mwamba katokea hivi chini, huyo mwamba katokea Selander Bridge, umenielewa?
Ongea sauti.
Akaingia kwenye vibanda pale vya askari, akachukua silaha akajeruhi askari, akawa anapanda juu hapo balozi wa Ufaransa,
Naomba ongea sauti.
akapanda juu kama anaelekea ubalozi wa Ufaransa. Alipofika pale ndo kakita kambi sasa, akawa ndo anabishana na maaskari, akagonga sana, karibia lisaa zima, mwamba achana naye kabisa. Kwa hiyo hapa kasimamisha shughuli karibia lisali moja na madakika yake.
Alikuwa peke yake?
Alikuwa peke yake. Jamii kama ya Kisomali Somali, shombe shombe fulani. Lakini mwamba ndio hivyo, watu wamemweza, wamemzunguka. Kwa hiyo unamwona yuko chini.
Asante.
Kazi maeneo haya ya karibu. Kwa hiyo nilikuwa ninatoka kwa ajili ya kwenda kupanda gari kwenye kituo cha ubalozi hapo. Wakati ninakaribia kwenye kituo, nikawa ninaona kwamba magari yametaharuki, watu wanakimbia ovyo na wengine wanageuza bodaboda wanakimbia. Sasa ikabidi kwamba tuanze kuangalia ni nini. Wakati tulivyoangalia upande wa chini, nikamuona jamaa mmoja, yeye kichwani kwake kama kavaa barakashia ambayo ni nyeupe ndogo, mkononi kashika bastola na upande huu mwingine kashika silaha ambayo ni nzito. Basi akawa anakimbia kuja upande huu walioko watu. Kwa hiyo na watu ikawa kwamba wanaacha magari na wengine wanaacha bodaboda, inabidi wageuke kwamba kukimbia huko. Alivyokuja kufika kwenye ili banda la askari upande wa ubalozi wa Ufaransa, ndio ikabidi aingie pale ndani ya kibanda kile. Basi namsifu sana, kuna askari mmoja nafikiri kwamba alikuwa pa Stanbic Benki hapo, akajitahidi kunyata akaja akafika karibu na yeye. Kwa hiyo ikawa kwamba yeye ndo anamshambulia. Kwa hiyo wakawa wanashambuliana kama inakavyokuwaga kwenye video vile, ndo wakawa wanashambuliana. Lakini hata hivyo naona kwamba kwa yule askari akawa ameishiwa na risasi, yeye ikabidi arudi. Na kuna askari mmoja ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi ambaye amejeruhiwa na amepelekwa hospitalini. Yule kwa kweli ndio kupewa pongezi sana, kwa ndio amefanya kazi kubwa sana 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 sana, japokuwa kwamba tunasema kwamba
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.